Kwa majina naitwa Pendo Charles Lutonja, mimi ni dada wa marehemu, yani nikitoka mimi ndio yeye.
Sasa taarifa ya tukio ulilipata ukiwa wapi na nani ambaye alikupa hii taarifa?
Taarifa ya tukio ilinipata nikiwa nyumbani kwangu, mimi nakaa Kigamboni. Nilipigiwa simu na kaka yangu ambaye ni mtoto wa mama yetu mkubwa. Akaniambia kwamba umepata taarifa kuhusu nyumbani kuna tatizo. Nikamwambia mimi sijapata taarifa. Sasa ndo akaniambia kwamba kuna tatizo nyumbani. Kitu ambacho nilichokifanya cha kwanza ni kuja nyumbani kuuliza tatizo ni nini. Nilivyofika nikamuuliza mama ambaye mama ndo mtu wa kwanza kutumia message katika tukio zima. Hiyo message ilitumwa kwamba nimemuua Mariam, maana mdogo wangu anaitwa Mariam. Nimemuua Mariam na nimemuua kwa sababu ya uongo ambao ulitendeka baina yake yeye mtuhumiwa na marehemu. Yaani inasemekana kwamba marehemu alikuwa anatuma message kwa mtu kwa sababu yule mwanaume inavyosemekana alipata, yani kuna vitu ambavyo alikopesha, sasa alikuwa hataki kulipa. Sasa alikuwa yule mdogo wangu alikuwa anamtumia message yule mtu ambaye alimkopesha vitu kwamba fulani amesharudi, maana mtuhumiwa alikuwa hayupo, yuko Dodoma alikuwa anafanya kazi. Sasa alivyotuma ile message kwa mama, mama jambo la kwanza alimshirikisha dadangu mkubwa. Alivyomshirikisha dadangu mkubwa, cha pili pia alivyofanya yeye akawapigia simu ndugu zangu ambao ni kaka zangu wawili. Kila mmoja anakaa kwake. Wakakutana, lakini wao kama wao walienda kituo cha polisi ambacho ni cha police post inaitwa, iko hapa karibu hapa pa Keko. Basi walivyoenda pale kutoa taarifa, wakaulizwa kwamba marehemu aliondoka saa ngapi? Aliondoka saa 8 mchana. Alivyomwaga mama, alimwambia kwamba anaenda kanisani, maana alikuwa anafanya biashara dagaa. Anaenda kufanya biashara dagaa, akitoka hapo anaenda kanisani. Ilivyofika maeneo hayo,
Ilikuwa lini hiyo? Nikukatishe kidogo, ilikuwa siku gani hiyo?
ilikuwa siku ya Jumanne. Ilikuwa siku ya Jumanne, akaenda, maana wanafanya mazoezi, maana ni mwanakwaya. Akaenda kanisani, lakini wanakwaya wenzie walisema kwamba hakufika kanisani. Ina maana alipopeleka dagaa akaishia njiani, wakaenda kukutana na huyo mtuhumiwa. Basi alipofika kule usiku wakamtumia message mama kwamba mama, mimi sirudi kwa sababu niko na mwenzangu tunapanga, kwa sababu huyo mtuhumiwa alikuwa anataka kumuoa. Inavyosemekana kwamba mahali inatakiwa itoe Ijumaa. Kwa hiyo alivyomtumia mama message usiku ule akamwambia kwamba nitalala huku napanga mambo ya kuleta mahali hiyo Ijumaa. Mama akasema sawa, haina shida, kwa sababu anafahamu na yule mtuhumiwa alishakuja kujitambulisha. Basi hakuwa na sababu yoyote ya kumdauti kwa nini analala huko. Walivyofanya hivyo ndo walivyokuja ndugu zangu ambao ni wa kiume, wakaja wakashirikiana na mama, sababu kakaangu yule ambaye watatu kuzaliwa anajua mapolisi wengi, akawasiliana na polisi mmoja, akamwambia aende Chang'ombe kumpata mpelelezi. Wafika kule Chang'ombe, yule mpelelezi ambaye alikuwa anatakiwa aonane naye akaambiwa katoka, kaenda kufuatilia kuna mauaji yametokea Yombo. Umeona? Sasa akapewa mpelelezi mwingine. Huyo mpelelezi mwingine ndo akana anachukua maelezo kupitia kwa kakangu huyo.
Mara ya mwisho marehemu alikupigia simu na kukuaga kwamba anakwenda, ama mliongea maongezi ya kawaida kama ambavyo, kwa sababu huishi naye, pengine ulizungumza mazungumzo ya kawaida ama alikwambia kwamba anaenda kukutana mwenzangu?
Kusema ukweli, marehemu mimi mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa ni kanisani. Tunasali kanisa moja ambayo ninaitwa AIC Chang'ombe, liko kwa Sokota. Nimekutana naye pale, tena wao ni wanakwaya, siku hiyo walikuwa wanaaga kwenda Morogoro kikwaya. Ndipo mara mwisho kuongea na marehemu. Kwa hiyo mpaka tukio linatokea mimi sikuongea na marehemu. Nimekuja kupata taarifa kwamba hilo tukio limetokea wakati sijajua kauli ya mwisho mdogo wangu ameongea nini. Sijaongea naye.
Uhusiano kati yako wewe na mtuhumiwa ulikuwaje? Mlikuwa mkiwasiliana kama mtu na shemeji yake?
Ya, tulikuwa tunawasiliana sana tu, nikipata nafasi tunawasiliana, akipata nafasi tunachekeana sana sana kwenye message. Huwa tunaongea, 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 lakini kupigiana simu sio mara kwa mara sana, lakini zaidi ni message.
Hakuwahi kukupa shutuma yoyote dhidi ya mdogo wako kwamba kuna kitu pengine labda kilikuwa kikimkwaza, kuna hiki na hiki, akakwambia ili umuelekeze?
Kusema ukweli, katika mahusiano kila mmoja, na katika mahusiano lazima kuwe na makwazo. Lazima kuna mapungufu baina ya mtu na mtu. Hatuko perfect watu wote.
Kila mtu ana mapungufu yake. Sawa. Kwa hiyo hizo shutumu tena nilikuwa namshukuru Mungu, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia mimi kabla hata ya mama. Hawezi, hajamzoea kivile kumpa shutumu za mdogo wangu. Lakini yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia mimi kwamba mdogo wako ana hiki, naomba umrekebishe. Kweli nilikuwa nachukua responsibility kama dada kumwambia mdogo wangu hivi tunavyoenda sio, wewe ni mdogo bado, ile sisi tumeshapita huko. Cha msingi ni kufanya hivi, ni kufanya hivi ili mkae katika mahusiano.
Mfumo mzima wa maisha wa marehemu ulikuwaje? Mbali na kuimba kwaya, biashara, mfumo mzima wa maisha kuanzia mtaani mpaka sehemu nyingine ulikuwaje hasa?
Kusema kweli, mfumo wa maisha wa mdogo wangu haukuwa na skendo yoyote, kwamba alikuwa labda na skendo mbaya au anagombana na watu au anachuki na watu, hakuna. Ni mtu wa watu kama mnavyoona hata kwenye msiba. Sio kawaida, ni msichana mdogo sana, unajua. Amezaliwa 92, 92 mpaka leo ni miaka mingapi? Bado ni mdogo, lakini sasa hana chuki na mtu yoyote. Hata katika mtaa anaoishi hapa, popote pale utakapoenda ukamsimulia mdogo wangu ambaye ni Mariam, utaona atakwambia hakuna sifa mbaya ambayo iko nayo.
Global TV imefanya juhudi za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Temeke Emmanuel Lukula kwa njia ya simu bila mafanikio. Lakini tayari jeshi hilo limechukua sampuli kutoka kwenye mwili wa Mariam na kupeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya uchunguzi wa chanzo cha kifo hicho, na juhudi za kumtafuta mtuhumiwa zikiendelea. Naye baba marehemu Charles Lutonja amesema mwanaume huyo ambaye pia ni mwimbaji wa kwaya hiyo tayari alishatoa posa kwa Mariam Aprili mwaka huu na alikuja jijini hapa kwa ajili ya kutoa mahari leo Ijumaa. Kwa mujibu wa Lutonja, mwili wa Mariam unaonyesha amenyongwa. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.